Miaka 17 Marekani ndiyo imetimia. Nilikuja Marekani mwaka 2008 na huu ni mwaka 2025, kwa ni miaka 17 tayari Marekani. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza watu. Kuna makosa mengi sana tumeyafanya. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mtu anayekuja sasa hivi tunamshauri afanye kitu gani cha maana. Tunamshauri vitu gani vya kuepuka mapema. Tazungumzia vitu vikubwa viwili ambavyo ni vya msingi sana kwa sisi tunapokwenda katika hizi nchi za kigeni. Vitu hivyo ni msingi mkubwa wa wewe katika maisha yako ya katika nchi hizi za kigeni. Kumbuka unapokwenda katika nchi mpya kuna maisha mapya. Katika maisha mapya hayo lazima ufanye maamuzi ya haraka sana. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie ni swala zima la wewe kufanya maamuzi kwamba je, nimekuja katika hii nchi, malengo yangu makuu ni yapi katika muda wa kuishi? Nimekuja hapa nitaishi kwa muda mfupi au nimekuja hapa nakuja kuishi kwa muda mrefu? Maana yake ni nini? Kwamba nimekuja hapa on a permanent basis au nimekuja hapa kwa niaba ya kusoma, baada ya masters yangu narudi nchini kwangu, baada ya PhD yangu narudi nchini kwangu, baada ya bachelor yangu narudi nchini kwangu, nimekuja kutembea, baada ya hapa kama ni miezi miwili narudi nchini kwangu, au nataka nikitoka hapa nikaombe kazi nifanye au nikatafute student visa au baadaye kitu gani. Wewe umekuja kwa malengo gani? Kwamba hayo malengo yanatakiwa ya muda gani? Kwamba nimekuja kwa muda mfupi, baada ya hapa na narudi nchini kwangu, na narudi kule kwa niaba ya kwamba mimi mfanya kazi, naenda kufanya kazi yangu, naenda kufanya biashara, naenda kuinvest, nafanya vitu gani, well and good, au nimekuja hapa kwa nia ya kubaki hapa kwa muda mrefu. Wengi wetu tunapofika katika hizi nchi tunakuwa katika psychological crisis kwamba je, nikae hapa permanent au nirudi kule? Mimi nilivyokuja nilikuwa nimekuja moja kwa moja, I knew what I wanted. Lakini wako watu wengi wanafika hapa muda mwingi wanaanza kucompare, wanaanza kufananisha maisha ya Marekani au maisha ya Ujerumani, Canada na wapi na Tanzania na Kenya na DRC na sijui Sudani, whatever wanapotoka huko. It's not a problem kucompare, lakini kuna ile kucompare kutaka kufananisha wapi ni bora zaidi na mambo mengineyo. Kila nchi ina mazuri mengi sana na ina mabaya mengi sana. Hakuna perfect country duniani, haipo. Marekani ina machangamoto mengi sana na ina mazuri mengi sana. Uganda ina mambo mabaya mengi na ina mazuri mengi sana. Tanzania ina mambo mazuri mengi sana, ina changamoto nyingi sana. Kenya ina mazuri mengi, ina changamoto zake nyingi vile vile. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, kikubwa cha kuzingatia ni nini? Ni kwamba usianze kusema bwana, mimi narudi nchini kwangu eti kwa sababu tu hapa hamna chips mayai, eti kwa sababu hapa Marekani hakuna matembele. Oh, nimemisi kwenda kidimbwi. Oh, nimemisi mimi kwenda kupiga story na washikaji, nikitoka kazini nenda kupiga story, nenda bar. Are you serious with those kind of reasoning? Mtu anakuja hapa anakuambia bwana, maisha ya hapa ukija kuangalia ni expensive. Yes. Lakini mtu akwambia bwana, kwa nini labda chai nanunua kikombe kimoja inauzwa $1, mfano $2? Yes, kwa sababu unalipa kwa dola, how much you make. Usiweze kuconvert kila kitu, unaweza kufananisha na kila kitu. Unataka kuonyesha kwamba kule ingekuwa ni hivi, kule ingekuwa ni hivi, kule ingekuwa ni hivi. Ni sawa sawa umefunga ndoa na mwanamke A, alafu kila siku unazidi kucomplain au unazidi kumsifia ex wako. Unamsifia kwa yule mtu ambaye umefunga naye ndoa. That is insane. You cannot do that. Unaona? Kwa kama umeamua kuishi katika hii nchi permanent, hatukatai kuchukua mazuri ya kule na kuna mazuri ya kule. Haimaanishi kwamba ukifika basi hapa uanze kuponda kila kitu kilichoko kule. No. Kuna mazuri mengi sana, kuna mapungufu. Sasa kuna watu wengine sasa kutokana na ile muda anatumia ule muda mwingi ile psychological crisis kuweza kuangalia mazuri ya kule, mabaya ya kule, anaanza compare. Yaani muda mwingi unapita tu baadaye yuko ana compare tu, ana compare. Muda mwingi ukimkuta yeye anaamka asubuhi anaanza kuwaza maisha ya Afrika. Hivi ni kule. Matokeo yake ni nini? Muda unakwenda, muda unakwenda, muda unakwenda, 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 unakwenda. Hajafanya maamuzi hata kama kuinvest, ni invest wapi? Ni invest Marekani, ni invest Afrika, ni invest Uganda au ni invest Ujerumani napoishi. Hafanyi hayo maamuzi.
Sasa usipofanya maamuzi yanakuja kucost kwamba unajikuta kwamba unapata hela fulani, maybe ngoja nianzishe Uber au Bolt services Tanzania. Wait a minute. How much did they give you ukiwa na Bolt moja? Mtu anakupa shilingi 100,000 kwa wiki. 100,000 ni dola ngapi? Ni dola 35 40. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi ninunue gari nimpe mtu azunguke nalo kila siku anipa shilingi 100,000 kwa wiki. Really? So bwana nikaosha vyombo hapa nitapata hela ya kutosha. Kwa you have to make decision kwamba mimi niko hapa, if I want to compete hapa ni compete hapa, au nimekuja hapa nakuja kuchuma na kuja kupambana baada ya miaka 5 yangu hapa, nikirudi kule narudi na kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ila don't waste the time in between kuamua. Unajuta miaka 5 imepita, miaka 8 imepita, hujafanya decision. Na hiyo inawakumba watu wengi sana. Miaka inakimbia haraka tofauti na ile pale. Tumeweza mwaka huu, huu ni mwaka wangu, huu mwaka wangu, na kuna nyimbo zinakuwepo, I'm never go back, sijui mode gani, this is my year, blah blah blah. Sasa hivi ni mwezi gani? Mwaka unaenda kuisha huu. Unaona changamoto zinakuja ile pale, unakimbia haraka. Kwa hiyo ni kwamba don't waste the time, make a decision kwamba bwana, nimekuja katika hii nchi na nitakuja kukaa kwa muda mrefu au nakuja kukaa kwa muda mfupi. Na hiyo decision should not be influenced kwamba baba yangu atanionaje, mama yangu atanionaje. This is your life. Sikakwambia kwamba wasiliane na ndugu zako, usiwasiliane ndugu zako, no. Ninachomaanisha ni kwamba in the end, haya ni maisha yako, unakuja kufanya maamuzi ambayo unakuja kufanya katika mazingira yale pale. Kwa sababu watu wengi ambao wanachelewa kufanya maamuzi ya namna ile pale, wengi wao baada ya muda kufika wanajikuta kwamba okay, ngoja nimeshakaa hapa miaka 15, miaka 8, miaka 10, ngoja niendelee tu kubaki hapa hapa. Kutokana na ile kitu unakuwa umesha waste mambo mengi sana. Hiyo nipeleka mimi kwenye kitu cha pili. Kitu cha pili ni kwamba, ambao ni mistake ya pili inayofanyika ni kwamba huyo mtu baada ya kutumia muda mrefu kwamba nakuja kukaa hapa, kwamba anafanya maamuzi ya kuja kukaa hapa, au hata kama amechelewa tu kwamba amewahi kwa sababu nakuja kukaa hapa. Watu wengi tuna focus zaidi kwenye immigration, hatufocus kwenye uchumi. Kwa ukifika hapo unaweza inabidi nitafute papers. Kwa kila siku unapambana kazi, papers, kazi, papers. Hatutumii muda ule ule vile vile nguvu ile pale tunaitumia kujifunza masuala ya kifedha, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiuwekezaji. Kivipi? Unajikuta kwamba muda mwingi unafanya kazi mbili, kazi moja, kazi tatu. Lengo kubwa upate ile hela, ukipata ile hela unakupa apartment yako, maisha yanaendelea vizuri. American Dream, unachukua mkopo wa gari, unachukua mkopo wa nyumba, unachukua mkopo wa kitu fulani, credit card yako hapa Marekani unayo, maisha unaona umemaliza kila kitu. Unaenda vacation moja mbili tatu, well and good. Lakini sasa je, umetumia muda wako kujifunza mfano hivi kodi inalipwaje katika hii nchi? Kwa nini tunasemaga kwamba mabilionea walipi kodi? What tricks do they use which are in the books? Je, unawezaje kulipa kodi ndogo? Inabidi ujifunze mambo mapema. Tofauti na hapo, the more you make money, the more you pay taxes. Ndio ilivyo. Kwa wanachokifanya watu badala ya kufocus kufanya kazi kama immigrant wengi wanafocus kuna biashara, kwa sababu kuna biashara you can make deductions ya vitu vingi na unaweza kulipa kodi kwenye faida na sio kwenye everything you got. Lakini kwa employee ambao hapa Marekani tunaita W2 people, kwamba ukipata tu ile wameshakata kodi, federal tax, state income, blah blah blah, unaona. Lakini kufanya biashara, ndio maana watu wengi wanafanya, wanaingia kwenye entrepreneurship kwa sababu ile pale. Aya, ukitoka hapo umejifunza bwana, acha masuala ya kikodi hivi tunavyosema, hizi masuala ya mikopo haya, yanavyochukua credit card, ninavyochukua student loan, ninavyoenda kuchukua sijui mkopo gani huu hapa wa nyumba, mkopo wa gari. What is the nature of this type of nani hii mikopo? Wale wenzangu wanakupa tu mkopo. Ukichukua mkopo wa nyumba dola 500,000 unakuja kulipa milioni 1, 200,000, milioni 1, 300,000 at the end of the day. Ukichukua gari la dola 50,000 ukija kumaliza kulipa ule mkopo wa gari umelipa dola 100,000. Kwa no matter what unaweza kulipa double. Hiyo ndio tunataka ni compound interest. Ndio maana ukikutana na mtaalamu Albert Einstein anakuambia kwamba kuna maajabu 7 ya dunia, lakini kama kuna maajabu 8, ajabu la 8 ni lipi? Anakuambia ni understanding of the compound interest. Na anasema kwamba for those ambao wana understand na kuapply compound interest ndio wanaokuja kufaidika, na wale ambao hawaelewi na hawa apply compound interest in their life Watakuja kuilipa, watakuwa the victim. Utakuja kuilipa kupitia student loan, utakuja kuilipa kupitia auto loan, utakuja kuilipa kupitia home loan, utakuja kuilipa kupitia credit card. Kwa you have to understand those kind of things. Hilo unafika tu hapo, unaambiwa tu, ukishaona credit wewe chukua tu, chukua mikopo, chukua mikopo. Unafika hapa hujui insurance ni nini, especially katika life insurance. Wengi tunadhani kwamba ukiwa na gari unakuwa na insurance, unakuwa na iPhone unakuwa na insurance. Lakini what about your life, about your life? What happens if you die? What happens right now if I want to invest on something? Where should I put my money? What if nikiugua sasa hivi cancer, siwezi kufanya kazi muda miaka 2? What if nikifa? Ukifa sio kama vile Kitanzania kwamba unaenda kuzikwa tu hapo, kama familia yako ile urithi wako sio mali unaweka pale, lazima serikali izikamate baadhi ya mali zako kwanza mpaka ulipe madeni ulikuwa unadaiwa. Kwa kuna vitu vingi lazima tuvifahamu. Kwa wewe kama mgeni unapofika hapa, wakati unatumia nguvu kubase kwenye masuala ya immigration, tumia nguvu vile vile kujua masuala ya kifedha. What is the end game ukitaka kuretire hapa Marekani? Unasikia mtu mwingine maisha kishakuwa magumu hapa, ameshakaa miaka 20. Mimi nikitaka naenda Tanzania bwana, naenda Kenya bwana, narudi nyumbani. Sio kama anapenda, anasema anarudi kule kwa sababu amepapenda. No, anarudi kule kwa sababu ni kwamba hana hela ya kuishi hapa tena. Na hana hela sio kwa sababu kwamba alikuwa no, alikuwa hajui aweke hela yake wapi. Alikuwa anategemea 401K mfano, ambapo 401K ni hela ya retirement. Japo sio technical retirement, ni kama NSSF ya East Africa ile Tanzania, Kenya, Uganda wanatumia NSSF. Lakini ile pale unaweza ukalose a lot of money. Unategemea social security. Projection ni kwamba social security itakuja kuisha. You cannot depend on wewe umejiandaaje. Ukisema unaenda kuretire, una retire lini na utakuwa na kiasi gani cha fedha? Kwa hata kama unasema unaenda kuretire Afrika, retire kwa hela ya Marekani. Ukienda Afrika sawa, ila useme unaenda kuretire Afrika kwa sababu tu umeshindwa kuretire hapa. That is a challenge kwa wengi. Kwa inabidi ujifunze focus kwenye financial education kwa asilimia kubwa. You need to know those kind of things. Kwa sababu tofauti na hapo itakuja kukukosti vibaya mno. Kwa hiyo vitu vikubwa viwili kwa wewe immigrant uko katika nchi yote ile pale, lakini kama uko Marekani chukulie mfano. Yaani focus ya kwanza ni kwamba is a decision kwamba nimekuja kukaa hapa kwa muda gani. Hiyo decision ita determine style yako ya maisha, kozi gani usome, fani gani ufocus, aina gani za kazi, whether business au not business. Lakini mbili ni kwamba lazima very very soon uanze kujua, uanze kujisomea, uanze kujifundisha. Simaanishi kusoma madegree, anza kusoma, anza kupitia, soma vitabu, soma whatever, jielimishe kuhusiana na elimu ya fedha, uwekezaji, kustaafu, yani fedha kwa ujumla. Hiyo elimu ni muhimu sana. Financial education, financial literacy. Sasa kwa mtu yoyote yule pale ambaye yuko Marekani, mimi nimekuwa nafanya kazi vile vile kwa masuala ya immigration, nimekuwa nafanya kazi katika kuadvise watu haya masuala ya kifedha. Mimi nina license ya kuwapa watu ushauri, kuwapa watu guidance, kuwapa watu elimu ya kifedha. Kwa kama wewe upo Marekani sasa hivi, regardless of your status, uko Marekani, ninatoa 2 hours free of charge kuwa na meeting mimi na wewe kwa niaba ya financial education, kuongea na kujadiliana, kuelimishana kuhusiana na masuala haya ya msingi ambayo nimeyamention kwa kifupi tu, haya nimeyamention, japo kuna vitu vingi sana vya msingi. Kwa hiyo kuna 2 hours free of charge one-on-one consultation on financial education with me. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ukienda kwenye website yangu ebmscholars.com, kuna pale juu kuna sehemu imeandikwa financial education, free financial education. Click ile link, ikifunguka utaweza kuona form, ijaze hiyo form, nitawasiliana na wewe right away kuweza kupanga meeting na wewe. Au ukienda ebmscholars.com/financial education. Oh, no, finance. ebmscholars.com/finance itakuja pale, itakupa nini? Itakupa link ya kujaza ile form, au niandikie email ebm@ebmscholars.com.
Kwamba unataka masuala ya financial education na uko Marekani, andike email yako na namba yako ya simu, uko jimbo gani, then tutawasiliana na wewe uweze kupata hizi support, vitu kama vya namna ile pale. Asante sana na kutakia mafanikio mema katika hili swala la msingi.